Ili usipitwe na matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea.
Uhali gani ndugu mwanamichezo na haujambo, karibu tuweze kukujuza habari mbalimbali za kimichezo zilizoweza kugonga vichwa vya habari kutoka hapa nchini Tanzania, lakini hata nje ya mipaka ya Tanzania. Na habari iliyoweza kugonga vichwa vya habari siku hii ya leo ni habari kumhusu refa ambaye alichezesha mechi ya Mamelodi Sundowns dhidi ya Young Africans, ambayo mechi hiyo ilikuwa ni hatua ya robo fainali ili kupatikana mshindi wa kwenda nusu fainali, ambapo katika mchezo huo palipatikana sintofahamu baada ya dakika ya 59 Stephane Aziz Ki kutoka katika klabu ya Young Africans kuweza kufunga goli na goli hilo kuweza kukataliwa. Huku baada ya hapo tuliona kwamba mchezo ukiweza kumalizika, klabu ya Young Africans wakiweza kutolewa kwa matuta kwa mabao 3-2, huku kwamba baada ya mchezo huo refa huyo aliweza kuongelewa sana, lakini goli lile pia liliweza kuongelewa sana, na hatima yake uongozi uweza kukaa na kuweza kuchunguza vizuri na kutambulika na kuweza kujulikana kwamba refa huyo aliweza kupokea rushwa, na hatima yake wakaweza kumchukulia hatua na kuweza kumfunga, lakini pia kumfanya aweze kutoa faini kubwa, lakini pia kuweza kumsimamisha asichezeshe mchezo wa aina yoyote kwa sasa hivi mpaka msimu huu utakapoweza kumalizika, na msimu unaofuata mpaka uongozi utakapokaa na kujadiliana ndipo utakapoweza kumrudisha kazini. Sasa baada ya hapo kuna taarifa ambayo imetufikia hivi sasa kuhusiana na refa huyo kwamba ameweza kukata rufaa na yeye kwamba kukataa malalamiko hayo ambayo amepewa na kusema kwamba ameweza kupewa rushwa si kweli. Ameweza kukataa lalamishi hilo na ameweza kutoa kiasi kubwa sana cha pesa, yani kama vile kukata rufaa ili kwamba kesi hiyo iweze kukaliwa vizuri na kuweza kuchunguzwa vizuri ili kuweza kupatikana mwafaka wake unakuwaje, ili na yeye kuweza kuwa nje huku kesi hiyo ikiweza kuendelea. Na tulipata kuona kwamba klabu ya Young Africans waliweza na wenyewe kuandika barua, yani kuweza kukata rufaa kwamba mechi hiyo ikiwezekana irudiwe au waweze kupewa matokeo, lakini palikuwa kuna taarifa za hapa na pale kwamba klabu hiyo Young Africans waliweza kupewa tu pesa au waliweza kuambiwa wachukue pesa ambazo pesa hizo zitafanya kuwa ni kama mbadala ya kile ambacho kilichoweza kutokea, lakini bado hatujapata taarifa kiundani zaidi na za ukweli kabisa na uhakika kwamba klabu ya Young Africans, je, wamepokea pesa hizo au bado hawajapokea pesa hizo? Je, wamekubaliana na matokeo kwamba wapokee tu pesa hizo au mchezo ukurudiwe au vipi? Bado hujapata taarifa hiyo, lakini taarifa ambayo tufikia hivi sasa ni kuhusiana na refa huyo kwamba kuweza kukata rufaa kwamba katika kesi hiyo kwamba yeye hahusiki na hajapokea rushwa ya aina yoyote, na kwamba kwa jinsi alivyofanya yeye labda huenda ni makosa tu ya kibinadamu, lakini kwamba hakuchukua rushwa yoyote na maamuzi yake alichukua kutoka katika akili yake yeye mwenyewe. Ndugu wana michezo, hiyo ni taarifa ambayo tufikia siku hii ya leo, na sisi tumekufikia wewe ndugu wana michezo kwa sababu tunakuthamini na tunakujali. Tafadhali tukukumbushe tu kama bado hujasubscribe basi bonyeza maneno yaliyoandikwa subscribe iliyoko chini ya video hii, lakini pia utabonyeza alama kengele itakayotokea pembeni yake ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu kila zinapotoka. Lakini pia usisahau kucomment kuhusiana na taarifa hii pamoja na kulike, lakini pia usisahau kushare. Asante sana, sisi hatuna la ziada, tukutakie siku njema.